Mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, leo hii wameweza kurejea nchini Tanzania wakitokea nchini Nigeria, ambapo washabiki pamoja na baadhi ya watu ambao walikuwa wanaisupport klabu ya Yanga wamejitokeza kwa wingi airport kwa ajili ya kuipokea klabu ya Yanga. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuitoa Fiston Kalala Mayele, ambaye tunafahamu ndiye alikuwa mfungaji wa mabao yote mawili, ambapo aliweza kuinyanyua Yanga kwa kuweza kuipa mabao mawili, ambapo alipachika nyavuni mabao yake yeye mwenyewe. Leo hii ameweza kufunguka na kudai kwamba bado kisasi kitaendelea kutokana na kwamba anaamini pindi watakapokuja siku ya Jumapili tarehe 30 ataweza kupachika bao zaidi ya mbili, na anasema kwamba mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi kutokana na kwamba Yanga sasa hivi imeshaweza kukaa kwenye fomu yake ambayo wengi walikuwa wakitamani kuiona kipindi cha nyuma. Na baadhi ya viongozi ikiwemo makocha wameweza kufunguka na kudai kwamba si Yanga wameweza kujipanga vyema, lakini pia wameweza kuhamasisha baadhi ya mashabiki siku ya Jumapili kujitokeza kwa wingi katika dimba la Mkapa kuweza kushuhudia mechi ya marudiano ya robo fainali dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria ambayo inatarajiwa kuweza kuwasili wiki hii hapa nchini Tanzania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekisema Yanga, lakini pia Fiston Kalala Mayele ambaye aliipa ushindi klabu ya Yanga kwa kuweza kuipatia bao 2-0 ambapo aliitanguliza vyema, na tunaamini kabisa klabu ya Yanga itaweza kufuzu na kwenda katika hatua ya nusu fainali katika shirikisho la ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.